Ladies and gentlemen, we just received bad news from Saudi Arabia. Jeddah, we just lost this girl by the name Violet Kayesi from Kapsabet, but she was currently in Jeddah. Imagine wamemuua. Alikuwa Kemboi. Mimi hii video nitafanyia makemboi sana sana madalala. Mkitaka mimi mnichukie. You guys listen. Violet Kayesi alienda Saudi Arabia 2014. Maisha ya contract ikaenda, maybe alikuwa anapitia mangumu ama maybe hakuwa anapitia mangumu, akakemboi. Kukemboi amekaa huko since 2014. Manze, manze jo. Mimi nitaongea, najua mtanitusi kwa hii video lakini nitaongea. There is no way utakaa Saudi Arabia miaka 10 na uliacha watoto wako nyumbani bila kwenda kuona watoto, hata kama unatumanga milioni ngapi nyumbani. Wenye mko Saudi Arabia mmekaa miaka 10, endeni muone watoto. Imagine hata watoto washasahau na mama yao, watoto hata hiyo mazishi ya Violet Kayesi itakaa aje? Mtu anakaa miaka 10 Saudi Arabia na ulikuja kutafutia watoto. No, who does that? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi mkitaka kunishambulia nishambulieni, lakini sio vizuri kukaa Saudi Arabia hiyo miaka yote na unasema bado unapenda mamako, unapenda wazazi wako, unapenda nchi yako ya Kenya. Si hata uende tu na urudi tena. Ala. Alafu kitu ingine guys, mimi hii video ya leo najua itauma madalala wengi, lakini haina shida. Najua mtanitusi, mtanifanya nini. Again, Violet Kayesi inasemekana alikuwa Kemboi, si ndio? Eti alipatikana kwa nyumba kama amekufa. Swali langu ni Kemboi mugani ama dalala mugani anakaanga peke yake? Watu si wajinga bana. Muniambie ni kwa nini Kemboi ama dalala akikufa inasemekananga ati amepatikana kama amekufa. Amepatikana kama amekufa. Kwa nini munauana nyinyi wa Kenya? Wa Kenya have come to realize Wakenya wenye wako Saudi Arabia especially madalala na makemboi, munauana sababu ya pesa. Munaona mtu ameweka pesa mingi, munashindwa vile mtazifikia, munamuua, munachukua hizo pesa. Wicked Kenyans in Saudi Arabia wenye wamekaa huko over 10 years, we know you. Mko na connection mpaka za Kenyan Embassy, mko na connection mpaka za makarau huko Saudi Arabia. We know everything. Dalala anakufa, Kemboi anakufa, munakuja huku kwa mitandao na stori za jaba ndio tutredishe story. Munakuja na stori za jaba ati oh, alipatikana kama amekufa. Uongo mtupu guys. Wanasema Violet Kayesi eti ni munuko, eti ni harufu ilifanya ajulikane kama amekufa. Hakuna, my friend, nataka kuambia hivi leo. Hakuna mwanamke mwenye anakaanga Saudi Arabia peke yake kwa hiyo nyumba. Nyumba huko ni very expensive na zinalipangwa 600 riyals. Na there is no way mtaniambia ati Violet amepatikana kama amekufa kwa nyumba. Uongo mtupu. Okay, we want the first suspect. Nani alichukua picha kama ako kwa hiyo nyumba kama amekufa? My friend, your time is coming. Ile kazi yenye Wakenya wanafanyanga Saudi Arabia, madalala, ile kazi yenye mnafanyanga sio mzuri. Munauana juu ya wanaume, hakuna mtu mwenye ajuangi. Mimi munitusi, I don't care. Mtu anakaa aje Saudi Arabia miaka 10 na muniambie huyo mtu ananga nyege. Kazi yenu ni kulalisha wanaume huko kila saa. Pilipili usioila ya kuwashia nini? Yes, inaniwasha kwa sababu mnaua Wakenya na mnakuja na stori za jaba kwa mitandao. I should not mind my own business. I will not mind my own business. Wakenya wamejaa Saudi Arabia, wanavuta bangi, wengine wanauza tununu, wanauza tu river between, wengine wametoa mimba. Guys, do you know I have a video of my friend mwenye ametoa mimba na saa hii ako Saudi Arabia na ajui kama nakuanga na video yake. My friend, do you know mimi niko kwa group yenye Wakenya wenye wako Saudi Arabia wanauziwa nini? Dawa za kutoa mimba eh? My friend, wanauziwa mpaka cigarette na wajui kama niko kwa hiyo group. Wanauziwa cigarette my friend, ukitaka mwanaume unajipost hapo, mwanaume anakuja kwa inbox yako. Hey, amujui hizi vitu vile zinafanyangwa. Mimi nyinyi fanyeni hizo vitu zenu. Kulweni na Wambangali, wa Indonesia, wa Filipino, wa Syria, wa Nepali wote, lakini msiuane. Wakati ambao unaua mwenzako alafu unakuja na stori za jaba kwa mtandao. Your time is coming, they will do the same to you. I'm telling you for free.
Unapata Mkenya ametoka hapa kwa sababu before utoke kwa hiyo nyumba, before utoke mahali huko lazima utumiwe do zenye unaenda kufanyiwa tabia mbaya. So wakishatumiwa, unatumiwa location, unatumiwa Uber. Imagine unaenda kulala na mtu mwenye hujui huyo mtu ako na nia gani. Hizi vitu ndio zinafanyika pale Saudi Arabia. Madalala wengi wanauza Wakenya wetu kwa wanaume, kwa Wanepali, wa Indonesia, wa Mbangali, my friend, kama tuseme kama shoti moja inakuanga 200. Shoti moja ikiwa 200, unapata hata madalala wananyanyasa Mkenya, wanampea 50 bob, 50 riyals, wao wanachukua 150. Alafu ukiuliza mtu, hizi ni kesi ziko zenye ziko kwa my fingertips. Alafu ukiuliza huyo dalala anakwambia ati yeye analipa nyumba, analipa bill, analipa stima, analipa sijui wifi, analipa sijui nini takataka. Imagine, you can't imagine guys. Wakenya ile umalaya wamejaza pale Saudi Arabia, I don't care what will do me. Na I will not mind my own business. Ni makemboi wangapi wenye wamekufa Saudi Arabia? Unasikia tu amepatikana kama amekufa kwa nyumba. Kwani wanakufianga kwa nyumba? Mnakumbuka story ya Sara? Sara mwenye alikuanga na mimba, si mimba ya miezi 3. Si mulienda mkampoison na nini? Na inaitwa aje na pombe, alafu mkampea akakufa, mkadanganya ati amepatikana kwa stairs. Ama mnajua ama mnafikiria tujui hiyo story? Story ya Jamal na akina Masi walimwagiliana acid juu ya nini? Juu ya Jamal, juu ya mwanaume tu. Vitu mingi chafu chafu zinaendelea Saudi Arabia guys. Oneni sasa, huyu ni mtu mwenye amekaa. Violet Kayesi ni wa Kapsabet by the way guys, tunatafuta watu wao. Na tukiona watu wao we will appreciate because watajua mtu wao amekufa. Mtu amekaa Saudi Arabia miaka 10 nenda rudi, karibu afikishe miaka 100. Mtu anaenda Saudi Arabia akiwa kayoriori, anarudi tena akiwa shosho. Anarudi anaenda tu akiwa kayoriori, anarudi anakaa huko miaka 20, anarudi akiwa kwa casket. What is that? Guys, we need to understand this. Unakaa aje miaka 10 Saudi Arabia? Hata kama mtanitusi, nataka munijibu hiyo. Uko na watoto nyumbani, uko na mama, uko na baba, si eti uliacha kama umeuana, si eti umeenda nini. Hey. No, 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 not at all. Endeni nyumbani wenye mumekaa Saudi Arabia, munafikirianga Saudi Arabia ni yenu. Mumeharibu Saudi Arabia. Ule nani wa Narok alitumwa akuje kuambia, akasema mkazi yenu ni kujiuza na kuuza chang'aa huko na kuzaania huko, watoto mumejazana huko, hmm? Ule mwingine Alfred Mutua akatumwa pia akaenda akasema the same same things, na ni nyinyi munajiuzanga. Wakati ambao Mutua alikuja huko, mumekuja mumelewa, wengine mulikuwa na watoto, wengine munakaa sijui aje, munajiuza nyinyi wenyewe. You need to style up. Anyway, my sincere condolences to this family. Guys, share this video. Watu wa Violet Kayesi, she's from Kapsabet, alikuwa anafanya kazi pale Jeddah. Mushare widely ndio ajulikane amekufa, wasigojee pesa, wasianze kumtafuta, waanze matanga, waanze matanga juu Wakenya wenye wako Saudi Arabia sana sana madalala na makemboi, munabebesha wazazi kazi mzito. The burden is too much. They can't even afford to carry them. Guys, mimi kama nimeongea vibaya, naomba mnisamehe na ni kwa hayo tu. Wacheni watu wa nini? Watu wa Kapsabet, share this video widely. Tukipata watu wao tutawaambia. Bye bye for now guys, subscribe.